Lakini niseme kwamba sheria na maazimio hayo imetufikisha kwenye mafanikio mengi makubwa kama ifuatavyo. Kwanza, uwiano wa jinsia katika vyombo vya maamuzi na ajira, ambaye aliyesema risala amesema vizuri sana. Lakini nataka niseme kwamba sio siri kwa mafanikio makubwa yamepatikana katika eneo hili, na mfano halisi ni mimi niliyesimama hapa. Miaka 20, 25, 30 nyuma hatukuwa tunalitizamia hili, lakini leo kwa kazi kubwa iliyofanywa na bibi zetu na mama zetu, leo imewezekana, tuko hapa. Kwenye miaka 5 iliyopita kwa mfano, nchi yetu iliingia kwenye historia kama nilivyosema ya kumpata makamu wa kwanza wa rais na leo ni rais. Lakini mbali na hilo, idadi ya wanawake kwenye vyombo vingi vya maamuzi nayo imeongezeka, ikiwemo mabaraza yetu ya mawaziri ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, lakini pia wakuu wa mikoa, makatibu wakuu na kadhalika. Hivi karibuni nilipoingia kama rais wa awamu ya 6, nimefanya teuzi zifuatazo. Makatibu tawala, kwanza ni mawaziri ambao nitasema idadi yao, lakini nianze na makatibu tawala 26 ambao hapa ndipo nilipofanya vizuri zaidi, na sijui kama kuna eneo nitafanya vizuri zaidi ya hapa. Makatibu tawala kati ya 26, 12 ni wanawake, na hii ni sawa na asilimia 46. Kwa hiyo kwenye eneo hili tunasogea kwenye asilimia 50. Labda uteuzi wa pili kutakuwa na 50 kwa 50. Lakini pia nilifanya teuzi kwa upande wa mahakama. Utakumbuka kuwa mwezi uliopita tuliteua majaji 28 ambao kati yao majaji 12 ama 13 ni wanawake, sawa na takriban asilimia 43. Hii nayo 50 haiko mbali. Hii imeongeza idadi ya majaji wanawake hadi kufikia 40 kati ya majaji wale wa mahakama kuu 86 waliopo, ambao ni sawa na asilimia 36. Bungeni nako tumekuwa kwa kipindi cha pili sasa na naibu spika mwanamke, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson. Aidha, idadi ya wabunge wanawake nayo imekuwa ikiongezeka, ambapo kwa mwaka 2015 walikuwa 127, lakini sasa wamefikia 143. Na kwa mara ya kwanza kwenye historia ya nchi yetu nimeteua katibu wa bunge mwanamke. Hii inanipa matumaini kuwa kwenye miaka michache ijayo tunaweza kufika au kukaribia sana usawa wa kijinsia kwenye vyombo vya maamuzi. Lakini pamoja na mafanikio yaliyopatikana kwenye eneo hilo, kwa sasa wanawake wengi hawapo kwenye ajira rasmi. Takriban asilimia 70 ya wanawake wapo kwenye ajira isiyo rasmi, biashara ndogo ndogo, migodini, kazi za majumbani na kadhalika.
Nyaishozi College of Health and Allied Sciences, chuo bora cha mafunzo kwa vitendo katika fani ya clinical medicine kilichopo Mbweni jijini Dar es Salaam, kinatangaza nafasi za masomo kwa wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 katika fani ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2021. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau alama D wa masomo ya physics, chemistry na biology ya kidato cha 4. Mwombaji anaweza kujisajili kwa kujaza fomu za maombi kupitia tovuti ya chuo ya www.nyaishozi.com au mwombaji afike mwenyewe chuoni Mbweni, Dar es Salaam na asaidiwe jinsi ya kujiunga. Ada ni nafuu sana na huweza kulipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana bure. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0745 009 792.